Ndoa ya Harmonize na Sarah yaitikisa Italia na Tanzania. Hello Tanzania na mtongo nguvu uliyepo nchi yoyote ile. E bana, mambo vipi? Hii ni Limo Media bwana, na mimi ni Princess Kiuli 17 mwenye kazi ya kukusogezea wewe story na habari zote kali pale tu zinapotokea. I hope una enjoy na nikushukuru kwa kuchagua kuwa mwanafamilia wa Limo Media. Ila pia nikukumbushe wewe ambaye bado sio mwanafamilia wetu, usubscribe sasa ili kuungana na sisi na wewe unapata habari zetu kiurahisi kabisa. Subscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii, subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Ebana, story ambayo iko mezani kwangu ni kuhusiana na hatua kubwa ambayo ameifikia msanii wa Bongo Flava toka Tanzania aliyepo chini ya leba WCB. Hapa namwongelea Harmonize pamoja na mpenzi wake Sarah. Wengi wanadai kupiga hatua kwenye mahusiano ni maamuzi, tena ni maamuzi ambayo yamefikirika sana, kwa sababu wanasema kosea kila kitu, lakini sio kuoa au kuolewa. Tukianza kwa kuyafuatilia kwa ufupi mahusiano ya msanii Harmonize, tunafahamu baada ya kuwa star aliingia mapenzini na mwanadada star Bongo Movie na mfanyabiashara Town Right Now Jacqueline Wolper, ambao penzi lao lilidumu kiasi huku likiwa na mvuto mkubwa kwa mashabiki. Harmonize na Jacqueline Wolper walikaa kwa muda huku wakiongelea kila mara kufikia hatua za ndoa, lakini kwa bahati mbaya wanasema jini mkatakamba akapita katikati ya penzi hilo na kusababisha wawili hao kuachana. Baada sasa ya wawili wale kuachana, ndipo tulipoona Harmonize akimleta machoni mwetu mdada mwenye uraia wa huko nchi za Amerika, Sarah, ambaye ni Muitalia. Harmonize na Sarah walianza mahusiano yao, japo mara kadhaa yalikuwa yanayumba, ila baadaye tuliona amefikia mahali yamekuwa ya sukari, kwani wawili hao mara nyingi wamekuwa wakionekana pamoja na wakiwa na furaha. Kuna matukio kadhaa ambayo yamewahi fanywa na wawili hao ambayo yalituweka wazi kuwa penzi lao ni zito tofauti na zamani. Kwa mfano, Harmonize kumpandisha Sarah jukwani kwenye show, Harmonize kumpeleka Sarah nyumbani kijijini kwao alipotokea, yani kwa wazazi, Harmonize kufanya video ya mziki Uniteke na Sarah kama video queen na mengine mengi. Tukiongelea hatua kubwa aliyoifanya Harmonize ni ile ya kimya kimya iliyowashangaza wengi, ambapo tumeshuhudia Aprili 2, 2019 Harmonize akimvisha Sarah pete ya uchumba. Kupitia ukurasa wake mtandao wa kijamii wa Instagram, Harmonize anatumia jina la Harmonize TZ, aliposti klipu ya video fupi ikimwonyesha akimvisha Sarah pete ya uchumba. Klipu hiyo iliyoiposti alithibitisha tukio hilo limefanyika mbele ya ndugu wengi wa Sarah na limefanyikia huko nchini Italia. Huku Harmonize akiandika caption inayosema "If you think she said no", yani akimaanisha kama ulifikiria Sarah alisema hapana. Sasa baada ya tukio hili kubwa, wengi wamekuwa wakianza ijadili ndoa ambayo hope zote ni kwamba inafuata soon, huku wengi wakiuliza je, ndoa hiyo itafanyika Tanzania au Italia? Pia wengi wameonekana kusema ndoa hiyo itatikisa nchi itakayofanyika, huenda ni Tanzania ama ni Italia, kwani kama inavyojulikana familia ya kina Sarah wanayo mapene, na vile vile Harmonize na management yake ni mastaa wakubwa Afrika. Kwa maana hiyo, wengi wanaamini ndoa hiyo itatikisa nchi na Afrika pia. Sisi tuwatakia Harmonize na Sarah kila laheri katika hatua yao. Wewe una lipi la kusema? Iachie komenti yako hapo chini na mimi nitaisoma. Vile vile niambie, ndoa itanoga sana kama ikifanyika wapi, TZ ama Italia? I don't know. Naitwa Princess Kiuli 17 na hii ni Limo Media. Hakikisha umesubscribe, kulike na kushare. Ciao.